Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Ehe, na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
We mtoto muogope Mungu, sura yako na kusuta we.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same.
Maneno ya mkosaji anajitirisha huruma kwa wananchi wamuonee huruma.
Awa, chenchelele chenchelele. Ngoja eh. Umenelewa vizuri eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Anipe milioni 600.
Anipe milioni 600 za nini? Wewe kama milioni 600 hujazipata kipindi hicho, unamtumia, unampandisha kwenye masteji, anakupigia kazi, unaingiza mahela chungu nzima, bado unakuja kumdai mtoto watu milioni 600. Sasa hivi kashekulipa hela yako, yuko huru. Mwache afanye mambo yake. Hata kama anataka kuoa Mjerumani, amepata mwanamke apewe, ni mwacheni. Hata kama anataka kuchukua Mmasai, Mmakonde mwenye lindonya kama yeye mwenyewe Mmakonde achukue. Hayo ni maisha yake.
Milioni 600.
Milioni 600 kawalipa mwanamume na hajateteleka. Alafu leo unasema Harmonize sio jeshi. Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Jipya, yule sio tembo, yule kifaru.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia bwana, ule ukweli kabisa kwa mziki wa Bongo. Kuna watu kwenye huu mziki wa Bongo watu wanataka waishi wao kama wafalme. Na ndio maana wanawang'ang'ania watu, hawataki kuwapa watu uhuru. Wewe unafuga watu. Wewe babako wenyewe anakuzaa, anakulea, mwisho wa siku akiona tu bado unang'ang'ania nyumbani anakufukuza. Anaanza kukuchukia, anaanza kukuchukia kwanza. Kukutengenezea sababu rudi mapema hapa. Sio kama chakula kikipikwa hapo wewe ushefika. Hamna kumwekea chakula huyo. Kwa sababu huna faida. Kwa hiyo ukishajitambua lazima hata kwenye familia utoke uende ukatafute ili uweze nawe kusaidia watu wengine. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye peke yake, mimi kwanza ni mtu ambaye namwiga. Kwa sababu huwezi kila siku uwe umesimama sehemu moja tu. Yaani wewe kila siku unalelewa, mambo gani hayo? Kwa hiyo sasa hivi hata watu wote tunatakiwa tumuunge mkono Harmonize. Kwa hiyo hamna haja ya kumzuia zuia, hamna haja ya kumsema vibaya. Anafanya kazi, anafanya kazi nzuri, tumuunge mkono. Na siku zote mtu ukiwa unaongea ukweli lazima watu wengine wakuone wewe kuwa ufai.
Yeah, watakuchukia.
Watakuchukia tu, lakini kusema ule ukweli ule. Harmonize mtu mwingine kabisa.
Anawindwa sana sasa hivi.
Na kila mtu. Huwezi sikiliza siku yoyote wewe ukiwa umekalia kiti chako alafu kuna mtu mwingine unaona hiki kiti huyu mtu anakifukuzia muda wote, naweza nikampisha mwenyewe. Yani sio kama aje anisukume, yani mimi mwenyewe najiona kwa kwake ni dhaifu, inabidi mimi nimpishe tu akae. Lazima uwe na mbinu nyingine mbadala za kutaka kumchafulia. Kwa hiyo mambo mengine ya kumchafulia tu Harmonize.
Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta, hajatafutiwa na mtu. Mimi pia ndugu yangu, sisi hapa unavyotuona hapa tuna frame hizi za watu na maduka, si mimi fundi aluminium. Umeona? Mimi ni fundi aluminium, natengeneza madirisha, milango, mapatisheni na design mjengo kama kuweka madirisha, unaona? Lakini kuna watu ambao tumewabeba na wana maisha mazuri kuliko wao, lakini siwezi kusema kwa mimi yule sijui nilimbeba ana maisha mazuri sisi sasa hivi kwa ajili yangu mimi, siwezi kusema hivyo. Mimi namheshimu sana Diamond. Sasa hizi habari za kuwafuatilia watoto ambao amewasaidia yeye kusemeshana nao kwenye vyombo vya habari hivi, achana, anajishushia.
Kujishusha.
Ni kujishusha, yani anajiporomosha mwenyewe. Yeye anatakiwa kuwa akimwona mtoto ananyanyuka, yeye anyanyuke zaidi. Atoe kile cha mvunguni ambacho hajampa. Ili tuone kweli kweli mzee alikuwa ameweka hazina. Kuna nyimbo wasanii wakubwa wanaojiita wasanii wakubwa wanapiga nyimbo, huwezi kukaa na mama yako mkwe ukaiangalia. Amesubutu kutoka kwenye lebo. Ametoka na akasimama kama yeye na mpaka leo hajateteleka toka atoke. Ni msanii gani niambie Tanzania ametoka kwenye lebo kama hii, kwenye lebo kubwa kama WCB alafu hajateteleka?
Tunaongea tunaambiwa kina Rayvanny sijui wana vilebo, sijui nao wana vilebo, sijui hivyo vilebo vya vilebo vya nini. Lakini wako wapi? Lakini mwangalie jeshi, katoka na wakamshika wakamdai hela na akalipa.
Sasa wakisema kwamba wagombane, hatuwezi kufanya vizuri. Tunaposapotiana ndo tunazidi kufanya vizuri. Yaani tunachukua mfano kwa wenzetu huko, yani Davido, Wizkid wanasapotiana, Burna Boy, kwamba mtu akiwa ametokea Konde Gang huwezi kumsupport, mtu akitokea Wasafi King Music kumsupport. Lakini kama tungekuwa tunasapotiana, kwa mfano msanii wa Kiba Diamond anamposti, Harmonize anamposti, ingekuwa ni good sana. Lakini kwamba msanii wa Kiba anamposti Kiba peke yake, huo uongo huo. Yaani hata kufika kwenyewe inakuwa ni tabu. Ile kila siku tutakuwa tuna wasanii watatu tu, Harmonize, Diamond, Alikiba na wengineo.
Unaonaje unavyokuwa unaona Harmonize anamtunishia misuli Simba?
Harmonize
Tembo kutuna mbele ya Simba.
Hapana, mimi sioni kama wanatunishiana. Unajua kwenye swala la muziki lazima kunakuwa na ile wasipofanya vile hata muziki wetu hauwezi kufika mbali.
Lazima wachokonoane.
Ni lazima. Sijajua kama wanabifu kweli, lakini wasipofanya ile competition hata yani wanapokuwa wanafanya vile hata muziki wetu unazidi kusogea. Zile mbilinge mbilinge. La sasa akiwa angekuwepo Harmonize tu peke yake, yani bila shake shake, yani panakuwa hamna utamu.
Unapoa.
Yani lakini leo Diamond kafanya hiki, Alikiba kafanya hiki, Marioo kafanya hiki, Jux kafanya hiki, Diamond kafanya hiki, Rayvanny kafanya hiki. Unakuwa muziki unakuwa unachangamka. Mimi naona ni safi.
Sasa hivi mjini kumechangamka, mjini kumechangamka.
Changamka sana. Yaani wewe mwenyewe unaona ukiingia hata Insta unaona kabisa kumedamshi yani. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, panakuwa pana bulbul.
Kwa sababu Harmonize anaweza akafanya kitu cha kawaida tu ambacho hata yule mwingine anaweza akakifanya, lakini kwa Harmonize kinaweza kaonekana cha ajabu. Akifanya Harmonize kibaya, akifanya Diamond sawa. Ndo nini wanangu? Tusiishi katika mziki huo. Kama mziki mzuri, acha mziki mzuri uongee. Tusio katika mabifu, ile mabifu sijui anaongea hili, anaongea hili. Hapana.
Sasa wewe kama shabiki unapokuwa unaona Konde Boy anasema hiki, Diamond anasema hiki, unapata picha gani?
Kiukweli kwanza hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama kuzungumziwa vibaya Harmonize. Naumia sana kwa sababu sisi vijana ambao tunatafuta, si ndio? Inatakiwa tufate hata mifumo ambao wamepitia wasanii. Sizungumzi katika mazingira ya ushabiki sana, si ndio? Diamond ameaso sana katika mziki wake. Sana mpaka amefika pale. Ni lazima tujifunze hicho kitu. Harmonize mwenyewe kahaso sana mpaka anafika hapa alipo, kwa sababu kama unakumbuka, si ndio? Harmonize mpaka anatoka WCB, si ndio? Yaliongeleka maneno mengi sana. Atapotea, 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 hawezi kufika mbali. Kakuachia albamu ile ya kwanza kama unaikumbuka, Afro East ile. Ilifanya vizuri mno. Sio, umeelewa? Bado ndugu yangu akawa anaendelea kupambana, anapambana, anapambana mdogo mdogo, si ndio? Mpaka anakuja anafanya sasa hivi albamu ya pili hii hapa hii. Sio, umeelewa? Ndugu yangu kweli, kwa nini azungumzike vibaya Harmonize? Kwa nini? Kwa nini mumzungumzie vibaya? Yaani mimi nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee. Naumia yani. Blaza. Naumia kiukweli.
Konde Boy kusema vibaya.
Vibaya mno. Kwa sababu ni mchizi ambaye hana aso, anafanya mambo yake. Mambo yake. Ila sasa tatizo liko vipi? Wanaanzisha wao. Akisema yeye tatizo. Si umeelewa? Wanaanzisha wao, akisema yeye tatizo, inakuwaje?
Sema inasemekana kwamba Tembo anavimba sana, Tembo.
Sasa ushasema Tembo, kwa nini asivimbe mzee wangu? Tembo.
Yaani Tembo hataki kushuka.
Hawezi kushuka hata hivyo. Hawezi kushuka katika mziki huu Tembo, kwa sababu alipofika Tembo, si ndio? Sio sehemu ya kawaida, kashafika kule. Kashafika kule mzee. Yaani sasa hivi ni bora tusikilize tu mziki mzuri, hizi bifu za huku na huku tuachane nazo. Umefanya kitu kizuri, acha tukione. Umeelewa eh? Hivyo, lakini sio kwamba kutafuta kwamba huyu mtu tumzime katika mazingira haya. Hamna kitu, kwa sababu ukifuatilia hata mazingira ya MTV, kwa mimi uelewa wangu mimi, si ndio? Ninachoamini, si ndio?
Mambo ya MTV.
Ambao ameenda huyo nani yule Ivani, si ndio? Kwa uelewa wangu mimi, ile issue ilikuwa sio ya Rayvanny. Ile issue ilikuwa Maluma. Umeelewa? Ilitakiwa perform Maluma ambaye amefanya remix ya nini? Ya Tetema. Fuatilia hata ingia hata YouTube, si ndio? Ile nyimbo imeandikwa Maluma featuring nini? Rayvanny. Wakati ile nyimbo ni ya Rayvanny, Tetema. Maluma alifanya remix.
Si umeelewa eh? Kwa naona yani unajua mazingira fulani ya kutengeneza kitu, kutengeneza tu kitu fulani hivi kama unanielewa, si unanielewa kitu ambacho nakimaanisha?
Nakupata mzee.
Kwa ni mazingira ya kutengeneza kitu. Sasa imeonekana eti oh, East Africa ile ilikuwa sio kwamba kaitwa Rayvanny aje kufanya show. Maluma ndo aliitwa kwenda kufanya show. Rayvanny ameenda kwa ajili ya Maluma, na Maluma mimi ninachoamini, si ndio? Ndo kamchie kidogo njoo. Kwa sababu Tetema simefanya vizuri remix huku kwetu. Njoo tufanye show, lakini sio kwamba kaitwa Rayvanny kama Rayvanny. Rayvanny kaitwa na Maluma mzee.
Na wala hakualikwa.
Hakualikwa Rayvanny. Hakualikwa.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri. Naona kama umejificha kidogo.
Si, niko hapa mzee. Mimi ninachoamini Rayvanny hakualikwa kwamba aje kufanya performance MTV. Ameitwa na Maluma. Maluma ndo issue ambayo inamhusu, si Rayvanny, kwa sababu ile ni kafanya remix.
Bwana, kumbe ndo siri hiyo.
Iko hivyo kaka. Amini, niamini mimi ninachokwambia mzee wangu.
Siri imefichuka.
Aish, mimi si ndo nakupanga mzee wangu.
Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Ehe, na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
We mtoto muogope Mungu, sura yako na kusuta we.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja kumwambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same.
Maneno ya mkosaji, anajitirisha huruma kwa wananchi wamuonee huruma.
Awa, chenchelele chenchelele. Ngoja eh. Umenelewa vizuri eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.